Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Wakati mwingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita TV, matukio mbalimbali ya kisoka, tunakuhabarisha uchambuzi wa vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika soka, matukio mbalimbali. Na leo tumeshuhudia mchezo pale Dodoma wa Bunge na Dar es Salaam Young Africans uongozi wakiuchapa kwenye Bunge Bonanza Day 2024, na kitu kikubwa ni kuboresha utani wao, utani sio uadui. Tukiona Dar es Salaam Young Africans uongozi ukiwa umepata ushindi wa mikwaju ya penalty, na kitu kikubwa tumeona Engineer Hersi bwana akipachika bao. Mtandaoni imekuwa gumzo sana huko, tukiona pia master wake wa Dar es Salaam Young Africans ambaye amewasajili yeye mwenyewe, wengine wakiweza kumpongeza kupitia ukurasa wa Instagram. Mmoja wapo ni Stephane Aziz Ki, na tumeona Engineer Hersi alivaa jezi namba 10. Kutokana na tukio hilo basi lina trend mtandaoni, tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Lakini mbali na hapo pia nitakuwa na mwenzangu Clinton Epmark tukizungumzia vitu kadhaa wa kadhaa kwenye sport, hususan swala hilo. Subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel, ambapo ni habari njema sana kwa wakazi wa Morogoro, lakini Tanzania pia kiujumla, kwa sababu si Morogoro tu ambao wanafaidika na Sweet Africa Hotel. Hii ni habari njema kwa kila Mtanzania ambaye anapenda sehemu nzuri pa kupumzika, sehemu pa kutuliza akili, kuweza kupata huduma zote ambazo muhimu za kihoteli kama malazi, chakula, sehemu nzuri sana ya kupumzika, ukaenda pale kufanya mazungumzo ndugu jamaa na marafiki na vitu kama hivyo. Niko na mwenzangu Clinton Epimark. Clinton Epimark, tunaona kwenye mitandao ya kijamii kitu ambacho kinaendelea leo. Dar es Salaam Young Africans uongozi dhidi ya wabunge, lakini pia wabunge ambao ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ndio eh?
Kabisa. Yes.
Walicheza mchezo pale wa Bunge Bonanza Day 2024. Tumeona goli ambalo lina trend la Engineer Hersi wakilifananisha na goli la Pacome Zouzoua, mpaka tumeona Stephane Aziz Ki naye ameweza kucomment pale kwenye page ya Engineer Hersi.
Kabisa.
Kwanza kwenye hiki kitu ambacho unaona kina trend mtandaoni, wewe una kitu gani cha kuongelea? Mbali na hapo pia kuna umuhimu gani wa matukio kama haya?
Yes, kwanza kabisa Babu Ali, tuwafahamishe watazamaji kwamba ulikuwa ni mchezo wa hisani ambao wameita Bunge Bonanza, lakini si wabunge pekee bali ni mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba ambao wana ukaribu na wabunge, na ndio maana tumemwona Engineer Hersi amecheza katika timu ya Young Africans wakati yeye si mbunge. Labda watu watashangaa kama ilikuwa ya wabunge, mbona Engineer Hersi kacheza kati rais wa Young Africans? Bali ilikuwa ni mashabiki ambao wenye ukaribu na wabunge, kwa wabunge wa Young Africans na wabunge wa Simba Sports Club. Na mchezo Young Africans walikuwa wa kwanza kuweza kupata bao, lakini Simba wakaja wakachomoa. Kwa hiyo ngoma imeenda sare ya bao 1-1. Matuta Young Africans wakaibuka kidedea, wakaibuka na ubingwa na tuzo mbalimbali ziliweza kutolewa Babu Ali. Lakini kitu ambacho kimeenda viral sana ni kuhusiana na rais wa Young Africans Engineer Hersi, namna ambavyo alijaribu kuweza kufunga lile goli. Ukilitazama kwa watu baadhi ambao wameliona, ilikuwa ni move nzuri ambayo alitengeneza yeye mwenyewe, akatoa pass kwenda kwenye winga wa kulia, akapiga cut back in, ngoma akamalizia ikaenda kambani. Kwa hiyo ni goli ambalo wanalifananisha na la Peodoh Zouzoua Pacome, namna ambavyo alifunga katika mchezo dhidi ya Geita Gold msimu wa mwaka 2023 2024 kwenye ligi kuu ya NBC katika uwanja wa Geita Gold. Kwa hiyo kwa namna ambavyo walichezea katika uwanja, walichezea Mwanza pale CCM Kirumba Mwanza.
Wa CCM Kirumba. Yeah.
So uwanja wa Geita Gold ni CCM Kirumba Mwanza ndo mechi ilipochezeka. Lakini mechi ya leo katika dimba la Jamhuri Dodoma ndo tumeweza kushuhudia Young Africans wakaibuka na ushindi wa wabunge wa Young Africans wakaibuka na ushindi wa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kiujumla, Babu Ali, tukitazama watu wanajiuliza goli la Pacome na la rais wa Young Africans Engineer Hersi, mbona kama lina ushabiano? Ukweli ni kwamba Engineer Hersi ni mtu wa football. Mbali tu kwenye idara ya uongozi, ni reality yake ni mtu ambaye anapenda sana football.
Tumeona mara nyingi zaidi katika michezo ya hisani ambayo inawahusisha Young Africans, yeye akiwa ni mmoja wapo ambaye anacheza. Tukumbuke hata kwenye mchezo wa Yanga Day, Mwananchi Day iliyopita walicheza na wasanii, Engineer Hersi aliweza kufunga bao. Kwa hiyo unaona ni kiongozi ambaye mbali tu na kuongoza mpira wenyewe, bali yeye mwenyewe anaweza kuutumikia na anacheza vizuri.
Na juzi kati pia tuliona alionyesha performance nzuri sana siku ya birthday ya JSM.
Na hii kabisa.
Alivyoenda kutoa msaada pale, nani alivyoenda kutoa mahitaji pale kwa wagonjwa wa kansa. Kulikuwa na mchezo pale waandishi wa habari na Dar es Salaam Young Africans uongozi.
Yes, kabisa. Na hiyo kuna mechi ambayo ilichezwa kwa wachezaji wa muda mrefu masinia manguri barani Afrika, naye pia alikuwa ni mmoja wapo na alicheza vizuri kabisa kwenye good performance. Kwa hiyo ni mtu ambaye mbali tu na kuongoza mpira wa miguu, bali ni mtu ambaye anapenda kuweza kucheza huo mpira wenyewe. Sasa watu wengi wanajiuliza mafanikio ya Young Africans kwa sababu gani ambao wameyapata katika kipindi hiki kifupi, lakini spidi yao ni kubwa zaidi. Mwamba ni huyu hapa Engineer Hersi. Hii inatengeneza tafsiri gani Babu Ali? Kama unapata kiongozi ambaye anautumikia mpira, anaupenda mpira na yeye mwenyewe anaujua kuweza kucheza mpira, basi inakuwa ni rahisi zaidi yeye kuweza kujua au kutambua performance za wachezaji. Hii leo tulimshuhudia Engineer Hersi kwa baadhi ya interview katika media mbalimbali akizungumza asilimia kubwa wa wachezaji wa Young Africans yeye ndio ameweza kufanyaje kuwasajili na yeye ndio ameweza kuwapitisha, kwa sababu anajua vizuri huu ni mchezaji wa aina gani na daraja la aina gani. Kwa hiyo ndio maana Young Africans katika kipindi cha hivi karibuni usajili wao wanaofanya mara nyingi zaidi, yani katika 100% basi 70% wachezaji wanaowapata wanakuwa na kitu ambacho wanaongeza kwenye kikosi. Wachache zaidi ambao wanakuwa wanafeli kwenye kikosi chao. Na ndio maana kuna utofauti kati ya Yanga ya Bakuli na Yanga ya hivi sasa ambayo anaongoza Engineer Hersi, kwa sababu yeye ni mtu wa mpira, anafahamu kabisa. Tumeona katika msimu ambao umepita katika dirisha kubwa wachezaji ambao wameweza kuwasajili ni Pacome ambaye amekuwa anazungumzwa zaidi mpaka watu walikuwa wanauliza why hajaitwa katika timu ya taifa, lakini pia Max Nzengeli mpia bara lake kwenye ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa ana bao 8, watu wamemuona. Umeona. Tunakuja kwa Makudubela Skudu, anajua ni mtu ambaye mwenye talent na pia engo yao kubwa zaidi ambao alitarget kwao ni katika upande wa biashara, hususani katika mitandao ya kijamii. Waliweza kuwini kumpata kwa sababu ni ball dancer, anachezea sana mpira kuliko kupata impact ya matokeo zaidi. Kwa hiyo so far waliweza kufanikiwa kwenye hilo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye waliweza kumsajili alikuwa ni Gift Fred ambaye mara nyingi hapati nafasi ndani ya Young Africans kulingana na ubora wa wachezaji ambao kwenye nafasi yake wanaonekana kuwa ni imara zaidi. Lakini tukumbuke huyu ndio kitasa wa timu ya taifa ya Uganda, anaanza mara nyingi na alishawahi kupewa mpaka beji ya captain endapo Khalid Aucho hayupo kwenye mchezo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana quality nzuri sana. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia nyingi kwa wachezaji ambao wanasajiliwa ndani ya Young Africans huwa wanafanya vizuri, kwa sababu siri ambayo imejificha ni huyu Engineer Hersi, anajua vizuri mpira, anajua vizuri level za mpira. Huyu mchezaji ni class A, class B, class C na gharama yake inakuwaje. Kwa hiyo so far Young Africans, na ndio maana anafanikiwa kwa sababu Engineer Hersi ni mtu wa mpira Babu Ali.
Sawa sawa, lakini pia japokuwa kwa walau kwa uchache, si nje ya topic kidogo. Mimi napitaga sana na mitandao ya kijamii comment baada ya ile goal, nimeona comment ni nyingi sana. Mojawapo ya Stephane Aziz Ki kwamba akimtania Engineer Hersi ni mchezaji ambaye amekaa nje mwaka mmoja lakini ameingia ameuasha. Lakini kuna wengine wakitaka kuona viongozi wa upande wa pili vipi, mbona hakutokea kuisupport timu yao?
So far hiyo Babu Ali inakuwa ni mchezo wa hisani. Si lazima viongozi wa timu husika waweze kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, lakini bila shaka wapo viongozi wa Simba ambao walijumuika japo sio wote. Ahmed Ally alikuwepo Dodoma, lakini tumeona hata peji ya Simba Sports Club imeweza kuposti matukio hayo. Kwa hiyo bila shaka walituma wawakilishi kwenda kuwakilisha Simba Sports Club katika mchezo huo. Kwa hiyo sio mpaka tumuone Mo Dewji naye yuko uwanjani, tumuone Mangungu naye yuko uwanjani, tumuone Try Again naye yuko uwanjani.
Ronaldo ndo alivyotaka. Yes.
Kwa hiyo kila mtu Babu Ali ana mapendekezo yake. Mtu mwingine huwa mara nyingi yeye ana majukumu mengi huenda, kwa sababu Simba tumeona imerudi kambini hivi karibuni, lakini pia wana mchezo wa Azam Sports Federation Cup Tarehe 31. Kwa hiyo ukilinganisha leo tarehe 27 mpaka tarehe 31 takribani ni siku tatu tu za kujiandaa. Kwa hiyo huenda viongozi wa Simba wako busy sana kuweza kuandaa kikosi chao kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbeleni kwao, Babu Ali.
Sawa sawa, kauli mbiu yao ilikuwa Bunge Bonanza Day 2024, utani wetu ndio umoja wetu, ndio kitu ambacho tumekidiscuss. Kwa hiyo kwenye hilo bila shaka kama alivyozungumza Clinton Epimac, wengine waendelea na majukumu yao, lakini walituma wawakilishi, kila kitu kiko vizuri kabisa. Utani wetu ndio umoja wetu, kwa hiyo swala zima katika umoja.
Na hapo Babu Ali, kuna takwimu kidogo enda tuwajuze watazamaji wetu wasiondoke hivi hivi. Young Africans wanaendelea kuonesha ubabe katika hii michezo ya wabunge. Tumeona kabla ya mchezo wa leo mara ya mwisho ilikuwa ni 2017 na Young Africans walishinda kwa kishindo cha mabao 5-2 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo bado wanaendeleza uteja katika michezo hii ya hisani ya wabunge wa Simba na wabunge wa Young Africans.
Sawa sawa, pointi ya msingi, tuambie maoni yako hapo chini, lakini subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel. Kwa wakazi wa Morogoro wakae tayari mkao wa kula, kwa sababu soon tu inaenda kufunguliwa. Lakini pia sio kwa wakazi wa Morogoro tu, mpaka wakazi wa Tanzania nzima au wa Tanzania kiujumla, kwa sababu pale ambapo utapofika sasa hivi mkoa wa Morogoro kutoka sehemu yoyote, sehemu salama ni moja tu. Wana huduma nzuri sana pale, malazi, vyumba ni self contained. Mbali na hapo, huduma nzuri ya chakula, breakfast ya kimataifa inapatikana pale, lunch, dinner, kila aina ya chakula kinapatikana pale, lakini pia free wifi, na pia pale kuna parking nzuri kabisa kwa ajili ya usafiri wako, lakini pia kwa wateja wao wana usafiri pale wa bure kabisa. Tembelea leo kupitia vyanzo vya mbalimbali hususan hapa J&R Mtita TV uweze kujionea mandhari yao kupitia akaunti yetu ya Instagram @officialjrmtitatv ili uweze kujionea mandhari ya hoteli hiyo, lakini pia kuna matangazo ambayo yanapita ili pale ambapo itapofunguliwa uwe wa kwanza kuweza kufaidika na Sweet Africa Hotel kwa sababu wana ofa mbalimbali.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu.